Habiba, niletee maji.
Mama, yaani usihuzunike. Mimi namkumbuka dada yangu. Nampenda dadangu sana, lakini Mungu ndiye aliyemchukua.
Usijali mwanangu, yote ni mapito. Mbele yetu nyuma yetu.
Wakuu, wakuu, nimekuja kuomba msaada wenu. Naombeni mnisaidie, nahitaji nguvu tena, kwa sababu ile binti ni binti mwingine hatari sana. Wakati naenda kumshambulia ule, amenishinda nguvu. Wakuu, naombeni msaada wenu, naombeni mnisaidie ili tupate kutoa sacrifice tena nyingine ya pili. Wakuu, naombeni mnipe msaada, naombeni msaada wenu wakuu. Yule binti ni mkali sana, nataka nimshinde nguvu wakuu, na waombeni.
Bwana wewe, acha kucheza na familia yangu. Ukasirika, takurejesha kuzimu.
Kwani wewe ni nani unayenizuia mimi nisitoe sadaka zangu? Sadaka zangu nitaendelea kutoa pale pale. Na tena siwezi acha kutoa sadaka kwa sababu nitaendelea. Wale kama ni familia yenu mimi sitaki kujua. Wewe unatoka huko kwenu, kama unatoka ujinini ni huko huko. Lakini hapa duniani nitaendelea kutoa sadaka zangu.
Her?
Homeboy Record.
Dada, si ulikufa?
Mdogo wangu sijakufa, mi bado niko hai. Kamwambie mama bado niko hai.
Homeboy Record.
Tizo touches, baby.
Purchase your tracks today.
Tizo touches, baby.
Mama, nimeona dada kule wakati nacheza.
Sasa unamwonaje dadako na wakati aliyekufa?
Haki ya Mungu mama, nimemwona kule.
Akakwambiaje?
Ameniambia kwa bado yeye ako hai.
Hapana, hilo silikubali. Mtu amekufa tena anakukujia wewe kivipi?
Mama.
Ai, hilo silikubali. Ai, inakuwaje kuwaje mtu aliyekufa na anamrudia dadake? Hilo kwangu siliamini.
Ndoto yangu ndoto.
Salamu Malkia.
Salama. Najua kilichokuleta. Unataka nikuongezee nguvu mpya.
Ndiyo Malkia.
Kazi niliyokupatia huko duniani najua imekushinda, lakini utatoboa.
Ndiyo Malkia. Yule mganga ana nguvu mingi sana.
Usijali mwanangu, utatoboa.
Wewe nenda itana beba kule.
Kwani uko na stress za dada yako? Hapana, mimi sina stress na dada yangu. Ile siku ndo nilikuwa nimeitwa na mamangu.
Mama, unasikia kicheko?
Nani hicho?
Mama, unasikia kicheko?
Kicheko gani mwanangu? Ama unakaa unachanganyikiwa na akili lakini. Hebu nenda kaniletee maji.
Acha kucheza na familia yangu. Hii ni mara ya tatu. Nikija mara ya nne ama mara ya tano, utajua mimi ni nani.
Wacha kunitisha tisha na ngojera zako. Mimi ndo mganga mwenyewe na nitahakikisha familia yenu inaimaliza yote. Mahali tulipokupeleka wewe, huko ndipo atakufuata. Hakuna kile unachonitisha nacho hata siku moja, na utajua mimi kweli ni mganga kweli. Wacha kunitishia maisha hata siku moja.
Au nijue. Nikirudi mara ingine, utajua mimi ni nani.
Unakumbuka mwenzako amefiliwa, tangu afiliwe hujafika kumwangalia hata jirani.
Ni ukweli, lakini nimesikia mtoto wake anamtokea tokea usiku.
Mtoto anamtokea tokea usiku, si yani hana amani. Panga siku uje mpatie hata pole.
Ni sawa.
Nini kimemkuta mwanangu jamani? Nilizika mwanangu lakini bado si dadake anakuja ananiambia amemwona ndugu yake. Si watu wanamuona. Nini kimemkuta mwanangu jamani? Na mbona mimi hanitokei? Jamani, siamini kwa hayo watu walioniambia.
Wataka kunipeleka wapi?
Kupeleka kwa mtaalamu
Mtaalamu?
Ukajua chanzo cha mtoto wako yule aliyefariki. Maana huwa anatokea tokea usiku. Ukajua shida ni nini.
Haya, hapana, mimi siwezi enda kwa mtaalamu.
Twende.
Hapana.
Wewe tukifika pale utajua chanzo. Mganga, mganga, mganga Nyota, mganga Nyota.
He, ha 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 ha. Shida yenu ni nini?
Nimeleta huyu dadangu atakuelezea shida. Elezea.
Shida gani?
Mganga, nimekuja hapo unisaidie. Nina shida kubwa sana. Mtoto wangu nilizika, lakini kila mtu akija ananiambia wanamuona. Na hilo sijawahi jua mpaka leo hii.
Ninajua nani aliyemuua.
Unamjua?
Yeah.
Ni nani huyu?
Ha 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 ha. Huyu hapa.
Ah, nisaidie hapo mganga.
Huyu ako na chama chake cha wachawi. Wanataka kumuua mtoto wako ili watimize chama chake cha wachawi. Dada, mweza ondoka. Hii kazi yenu nitaifanya mimi mwenyewe.
Sonia! Sonia! Sonia!
Ile kazi uliyoweza kutumwa na mkuu huko duniani uliweza kuifanikisha?
Hapana, bado sijaifanikisha. Ule mganga kuna nguvu nyingi sana.
Sasa umekuja kufanya nini huku?
Kwa nataka nikutume ukamwambie mkuu aje aniongezee nguvu.
Mkuu ako mbali, lakini nitajitahidi, nitaenda niongee naye.
Sawa.
Sawa.
Sasa dadangu, yule mganga ni wa ukweli kabisa?
Ni wa ukweli, manake kila mtu akiwa na matatizo huwa anaenda hapo.
Sasa kwa hiyo nitafanikiwa.
Usijali, imani yako tu peke yake.
Wala tuweke imani. Nikifanikiwa nitashukuru dadangu.
Utafanikiwa.
Anajua hata mimi yamenichanganya sana.
Weka imani.
Yamenichanganya, yamenichanganya.
Vizuri sana. Sasa umeona nilipofikia pale kila kitu umeshajua nini chanzo iliua mtoto wako.
Icon on this.
Farida, Farida,
Na umenijuaje jina langu?
nakufahamu toka ulipofiliwa na mtoto wako ndani ya siku 5 zilizopita.
Umejuaje?
Mimi ni nabii,
Nabii, mbona unanichanganya hivi?
kwa nataka kukusaidia.
Unisaidie?
Naam.
Jamani, kwanzia nitoke kwa mganga, nipelekwa na rafiki yangu. Kuanzia muda huo wote mpaka saa hii sijaona mabadiliko yoyote. Na sijui kwa nini mambo yanabadilikia hivi. Sioni dalili yoyote katika mtoto wangu aliyekufa mpaka saa hii. Nimeenda kwa mganga asaidike, sijasaidika mpaka leo hii. Itabidi nirudi kwake tena, nijue tatizo ni lipi.
Kama mama
Marahaba wanangu, mnaenda wapi?
natoka huko chini kwa
Na mimi huu mguu ulikuwa ni wenu, nilikuwa nakuja kwa mamako kumwangalia.
mama aliaga,
Juzi tu tulikuwa tumeenda mali na yeye sehemu, na akaniambia tungojee mafanikio tuyaone. Alipata na shida tatizo gani hivi?
alikuwaga mgonjwa
Alikuwa anaumwa na nini? Na juzi tulikuwa naye vizuri.
kichwa.
Kichwa tu.
Nenda kwa yule mama nikamwambia ukweli.
Ukweli gani? Si jana ulimwambia ukweli?
Acha tu niende nikamwambia ukweli.
Haya, kwaheri.
Mama, nimekuja kuambia ukweli.
Ukweli gani mwanangu?
Mamangu alikufa, nimebaki na baba.
Chanzo cha mamako kukufa ilikuwa shida ni nini?
Agano mwana kichwa.
Kichwa tu.
Eh.
Ai, poleni sana.
Mama, nasikia mtoto wako anakutokelezea.
Hapana, hiyo ni unafiki wa watu.
Mimi niliambiwa huwa anakutokea.
Hapana, hiyo wachana na mambo ya watu. Unajua wanadamu wanakuaga hivyo, yaani wanatotea vitu ambavyo hawajaiona machoni. Lakini huwa dadake anakuja ananiambia, mimi ananiambia achana na hiyo mambo, ni uongo, ni ndoto tu anaota.
Sawa.
Mwanangu, si ulikufa wewe?
Hapana mama, sijafa, mimi ndo mwanao Zubeda.
Na nikuulize, unamtokeaga dadako kweli?
Ndiyo, mimi namtokea.
Na watu wengine wapo?
Hapana.
Na si nilikuzika, ni kitu gani kilikupata mwanangu?
Nataka kulipiza kisasi.
Nini mama?
Rafiki yangu Habiba, habari za masiku?
Poa. Njema. Mbona tangu jana umepotea?
Hai, ni kazi.
Oh.
Hivi nasikianga dadako anakutokea kweli?
Eh, anatokea.
Sasa mtu mwenye amekufa atatokeaje tena?
Hata sijui, si ni kazi ya Mungu tu.
Habiba ni
Mama, nimemwona dada kule.
Wapi?
Kule chini.
Chini. Na mimi ndo hapo po nimekimbilia, amenitokea leo mimi.
Nimetokea kule chini.
Kwani mwanangu amepata na tatizo gani? Ai, jamani nitasaidika wapi?
Alan Beats.
Da, nataka nijue shida nini kilimpata mwanangu. Juu hata sielewi, juzi alinitokea akatokea dadake. Nataka nijue shida ni nini, na nilizika mwanangu na ananitokea tena. Nakumbuka yale maneno mganga aliyenielezea wakati ule kuhusu mwanangu hajafa, alifanywa kuuliwa. Nataka nijue ni nani aliyeua mwanangu.
Ni lazima nikamilishe kazi yangu. Ni lazima nikamilishe kile ambacho tulichokuwa tumekipanga. Sijaja kuzembea hapa kikazi.
Tena mwanangu.
Purchase your track today. Purchase your track today.
Hamjambo dada zangu. Hatujambo. Samahani sana. Nilikuwa na jambo la kuuliza. Kuna yule mama alifiliwa na mtoto wake. Mnaweza kuwa mnamfahamu?
Ndiyo.
Ndio. Kwani wewe ni nani wake? Mimi ni rafiki yake wa kutoka zamani, lakini nilipatwa na dharura kidogo, nikatravel alafu ndio nimerudi. Nimekuja nikapata kwamba alifiliwa na mamake, alifiliwa na mtoto wake. Kwa nilikuwa nataka kujua mahali anaishi.
Na stori ndefu.
Haina shida dada zangu, tunaweza keti pia mkanieleza.
Sawa. Sawa.
Dada zangu, naombeni mnipe yaliyojiri wakati sikuwa.
Na ulimjuliaje?
Ulijuaje? Ni rafiki yangu wa muda mrefu sana, tumelelewa kutoka utotoni, tumekuwa pamoja, alafu ndio haya masaiba yaliyonikuta nikapata na hiyo dharura kidogo, nikaondoka kiasi, alafu kurudi ndio nikapata hiyo ripoti kwamba alipatwa na hayo masaiba.
Na hata wanatokea.
Anamtokea kivipi?
Hatujui hata wanamtokea dadake Habiba.
Inaweza kuwa si kitu halali ama alikufa kwa njia tofauti. Mshajua alikufa kwa njia vipi vipi yani?
Hatujui.
Lakini hiyo kifo ni ya kushangaza kama anatokea. Hiyo ni ya kusitisha sana. Naogopesha sana hiyo kifo kama anatokea. Na mamake ashamtokea kweli? Na mamake kuna hatua amechukua yoyote kweli?
Bado.
Wah, ni kitu inasitisha sana.
Sonia, Sonia, Sonia. Ile kazi nimekutuma duniani uifanikisha?
Hapana, nimekuja huku uniongezee nguvu.
Asante sana mtoto wangu. Na wewe nani wako?
Huyu ni ndugu yangu Kabila.
Hujambo?
Si jambo mkuu.
Karibu kwetu ulimwenguni.
Kuita hapa ili nikuongezee nguvu, rudi duniani ukalipiza kisasi chako. Najua umeumia sana.
Ndio naumia kwa sababu mtoto wangu
Hiyo nguvu nimekuongezea, nadhani na kutoshea.
Ndio.
Sawa, unaweza kuondoka.
Walikuwa hapa, walikuwa hapa hapa, lakini hawatafanikisha kile wanachokitaka. Lazima nitimize jambo langu. Hata kama alifanikiwa kunipiga mara moja, lazima nitalipiza kisasi. Hiyo ni lazima. Mimi ndo mwenyewe na hakuna mtu anayejaribu kunitishia. Hey.
Mama,
Ah, ni wewe mwanangu tena.
nimekuja kukwambia nataka kulipiza kisasi.
Kisasi gani hicho tena?
Mimi nataka tu kulipiza kisasi ili muishi kwa amani.
Lakini mwanangu, nini kilichokupata?
Utajua tu mama.
Poa. Hujambo?
Jambo.
Nasikia fununu umeletwa mama wa kambo.
Mama kambo tena? Eh.
Hebu nieleze bwana kuna nini?
Mama kambo ananitesa, nitajua vile nitamtabiri.
Sawa.
Vipi?
Poa.
Nakuja kwenu kila siku sikupati.
Mi niko. Wajua pale tuna jirani yetu aliletwa mama wa kambo. Na mtoto anatesa mama wa kambo sana.
Mazee. Sawa basi.
Sawa.
Vipi Sonia, ulifanikiwa kupewa na mkuu nguvu?
Ndio.
Sasa unaenda kulipiza kisasi?
Ndio.
Enda kalipize kisasi chako vizuri. Kwa heri, narudi kwetu.
Sawa. Mama, rafiki zangu.
Poa.
Ile siku nilitokea na dadangu hata sijawahi kuwaona.
Kwa sababu dadako alitokea.
Ndio mnaniogopa?
Eh.
Hata sasa anaweza katutokea.
Kuona umekuja tena, unafikiri utaniweza?
Hapa sijaja kwa maneno mengi.
Nini kimekuleta?
Nimekuja kulipiza kisasi.
Unadhani vile unavyofikiria kwamba nguvu zako utaniweza? Hakuna kitu kama hicho.
Mama, nimekuja kukwambia nishalipiza kisasi.
Abe mwanangu. Kisasi gani hicho mwanangu?
Ndiyo mama, sasa mnaweza mkaishi kwa amani. Nimekuja kukwambia nishalipiza kisasi.
Umelipiza kisasi?
Ndiyo, sasa mnaweza mkaishi kwa amani.
Ah, sawa, asante mwanangu, lakini ila nimekumisi sana.
Hata mimi nimekumiss mamangu. Dada. Abe wadogo zangu. Kumbe upo? Ndio wadogo zangu.